Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, leo tukiendelea insha Allah na fiqhi ya faslu rabi', mlango wa tano. Sin sual, ma hiya salatu listisqai, ni ipi swala ya kuomba mvua? Ma hiya salatu listisqai, ni ipi swala ya kuomba mvua? Hiya rak'atani, hiyo swala ya mvua ni rakaa mbili, ka salati al-idi, kama mfano wa swala ya Eid. Hiya rak'atani, hiyo swala ya Idi ya mvua ni rakaa mbili, ka salati al-Idi, kama mfano wa swala ya Eid. Wa baadaha, na baada ya hiyo swala ya mvua, khutbatani, hutolewa khutba mbili, ama ni khutba mbili, ka khutbatayil Idi, kama mfano wa khutba mbili za Eid. Ka khutbatayil Idi, kama khutba mbili za swala ya Eid. Lakini yubadilu takbira bilistighfari, atabadilisha takbira kwa kuleta istighfar. Katika swala ya Idi, imamu raka ya kwanza akishafunga swala akipiga takbiratul ihram, tumesoma ataleta duaul istiftah, kisha baadaye atapiga takbira saba. Sasa katika swala ya mvua zile takbira saba ataleta istighfar saba. Kisha raka ya pili katika swalatul Eid, imamu akisimama atapiga takbira tano. Katika swala ya mvua imam atapiga istighfar ama ataleta istighfar tano. Qala al-imamu, amesema amenena Imam Shafi'i, wayad'u fi kulli nazilatin, na ataomba dua, atamuomba Allah katika kila msiba mkubwa, katika kila tukio kubwa, nazalat bi ahadin minal muslimina, lilowashukia lilowapata, bi ahadin minal muslimina, kwa yoyote miongoni mwa Waislamu. Na hapa ndo taona katika madhhab ya alimamu Shafi'i kunuti kila siku inaletwa, na wale wasioelewa usema kunuti ni bid'a. Kunuti kasome asili yake. Asili ya kunuti Mtume ilikuwa Waislamu wakipata matatizo huwaombea Mungu. Waislamu wakitoka katika matatizo huacha. Sasa je, tuulize swali, Waislamu wako kwenye matatizo ama hawako? Je, Waislamu ni wale unaowajua wewe ama ni ulimwengu mzima? Hivi ulimwengu mzima Waislamu hawana shida? Hawako kwenye matatizo? Na kunuti ilikuwa ikiletwa katika nini na Mtume? Katika matatizo. Kwa hivyo yeni, ukiangalia asili ya kunuti utaona kuleta kunuti kwa takikana kila siku, na hoja na kauli ya Imam Shafi, kila alfajiri huombewa dua Waislamu, huombewa dua wenye matatizo, haswa ulimwengu ambao twaishi ndio zaidi. Sin sual, ma hiya salatul witri, ni ipi swala ya witri? Witri ni idadi isogawanyika mara mbili. Shaf'i ni idadi ambayo yagawanyika mara mbili, washafi walwatr. Tarehe 9 ya Arafa na Eid. Allah ameapa na tarehe 9 na siku ya Eid. Hiya salatul witri hiya min rak'atin ila ihda asharata rak'atan, ni kuanzia ama ni kutoka raka moja mpaka raka 11. Witri huanzwa raka moja, ndo mwanzo wa witri.
Mwisho kama wataka kuzidisha ni 11, huwezi kuzidisha hapo, ikawa ni swala ya witri. Wa waktuha, na wakati wa kuswali salatul witri, min ba'di fi'li al-ishai ila al-fajri, ni baada ya kuswali salatul isha mpaka alfajiri. Witri ni baada ya salatul isha, waweza kuswali witri, na mpaka alfajiri ni kabla haijachomoza, huo muda wote waweza ukaswali witri. Qala al-imamu, amenena al-Imamu Shafi'i, min al-mubahi lahu, miongoni mwa lenye kubihishwa kwake yeye, min al-mubahi lahu, miongoni mwa lenye kuhalalishwa kwa Muislamu, an yutira fil layli kullihi, ni kuswali witri usiku wote. Yeni Muislamu anao nafasi katika usiku baada ya kuswali isha, time yoyote, wakati wowote atakao aweza kuswali witri maadamu haijaingia alfajiri. Wakala, na akasema Imam Shafi, ama na amesema Imam Shafi, wa akhirul layli, na mwisho wa usiku, ahabbu ilayya, wapendekeza zaidi kwangu mimi, min awwalihi, kuliko mwanzo wa usiku. Pamoja na kuwa yote yako sawa, witri waweza ukaswali baada ya isha mapema au mwisho wa usiku. Na haya yalitokea kwa Saidina Umar na Saidina Abubakar radhiallahu anhuma, na Mtume zote ameswali. Sasa Saidina Abubakar akiswali baada ya isha, Saidina Umar akiswali akhirul layl, yani kule saa 9 kuendea mbele. Walipopatana hawa wawili, ikawa kila mmoja yuasema hivi ndivyo Mtume alivyoniambia. Hakuna alotaka kushindwa. Wakasema basi twende kwa Mtume akatuhakikishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuja hawa wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia hadha akhadha bil azmi wa hadha akhadha bil quwwa, yani kumaanisha nyote mko sawa tu. Huyu Saidina Abubakar ameswali baada al-isha bil azmi, akhadha bil azmi, amepatiliza ule ukakawiaji nia, kuwa na nia thabit na kuhakikisha kuwa ashaswali, hana hisabu tena witri, hata akilala akitoamka yeye. Wa hadha akhadha bil quwa. Na huyu Saidina Umar pia iko sawa, amepatiliza, ametegemea nguvu, kuwa anayakini yeye ataamka usiku. Kwa hivyo akaona aswali baada ya tahajjud ama baada ya kuamka. Kwa hivyo haya ni masala hayana shida, na wengine huyaelewa makosa, kama haswa Ramadhani, kuna watu wanafikra wakishaswali witri hawafai tena kuamka usiku kufanyaje? Kuswali. Kuna kitu ni aulawia na afdhalia, masala ya ubora. Bora ikiwa utaweza kuamka usiku uswali witri mwisho, lakini ikiwa ni 50-50 swali kabisa witri yako, na hata usiku ukiamka utaweza kuswali tahajjud. Tahajjud haipingwi na kuswali witri, kwa sababu zote Mtume amefanya. Tamam. Kisha jambo lingine, kuna watu huwa wana uhakika wataamka usiku, wakawa hawatoswali witri baada tarawih. Kuna watu waitwa maawamu. Awamu ni watu hawaelewi masala ya dini kwa undani. Sasa wao wanapoona wale mashehe hawaswali witri, na wao hawaswali. Waona hili kumi la mwisho haliswaliwi witri, na hawana mpango na nia ya kuamka nini usiku. Ama si kitu weni cha kuhakikishwa ama cha kuwa na yakini kuwa wote wale watamka kuswali usiku. Sasa yatakiwa Kwa yule ambaye ni imamu, yule ambaye ni mtu yuathiri watu wengine, kama baba, una watoto wako wajua hawa hawaswali. Sasa wewe ukitoswali na wao hawaswali, wewe swali ili na wao waswali, waone umuhimu wa ile witri. Hata usiku wasipoamka itakuwa witri wamepata, kisha wewe utaamka utaswali tahajjud yako. Lakini ikiwa kutoswali kwako hakutoathiri mwingine, basi usiswali kisha utaswali usiku. Hili la wahusu wale ambao wana ushawishi kwa watu. Kuna watu wana ushawishi, akitoswali yeye na wengine wote hawaswali. Sasa hiyo usiku atamka swali, hawa hawatoswali. Haya masala hata katika masala ya jamaa yameelezwa. Pana jamaa kubwa na jamaa ndogo. Bora ya jamaa ni jamaa kubwa, lakini mtu akaona mimi nikiacha hunu msikiti wenye jamaa ndogo kuswali na hili ndogo itakosekana kabisa, hakutoswaliwa kabisa. Kisa na maana yeye enda kupatiliza jamaa kubwa apate thawabu. Yeye ameambiwa aswali hapa hapa kwenye jamaa ndogo. Kwa sababu gani? Kuchelea kuvundika hili jamaa dogo pia likakosekana. Haya, sin sual, ma hiya rawatibu, ni zipi swala za sunna zenye kuandama swala za faradhi? Ni zipi swala za sunna zenye kufuatana na swala za faradhi? Hiya kullu swalati, nao ni kila swala. Rawatib ni kila swala tabi'atin lilfardhi, yenye kuandamana ama yenye kuandama swala ya faradhi, yenye kufuata swala ya faradhi. Wa afdaluha, na bora yake zaidi ya hizo swala za sunna zenye kufuatana na faradhi, rak'ata alfajiri, ni rakaa mbili za swala ya alfajiri. Thumma rak'atani qabla dhuhuri, kisha rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Wa rak'atani ba'daha, na rakaa mbili baada ya salatu dhuhuri. Wa ba'da almaghribi wal ishai, na baada salatu almaghrib na isha. Thumma rak'atani qabla dhuhuri wal asri, kisha rakaa mbili kabla ya salatu dhuhuri na swala ya alasiri. Wal maghribi wal ishai, na rakaa mbili za magharibi kabla na magharibi na ishai. Wa rak'atani ba'da dhuhuri, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Qala al-Imam, amenena Imamu Shafi, faakadu min dhalik, zenye kukokotezwa, yenye kukokotezeka zaidi kutokana na hizo swala za sunna zenye kufuata swala za faradhi, alwitru ni swala ya witri. Zote ni muakada, lakini akadu yenye kukokotezeka zaidi, yenye kutiliwa mkazo zaidi ni witri. Thumma rak'atani, thumma rak'ata alfajri, kisha rakaa mbili za salatu alfajri. Waqala, na amenena alimamu Shafi'i, wala urakhisu limuslimin, wala simruhusu ama sitoi ruhusa kwa muislamu yoyote, fi tarki wahidatin minhuma, katika kuacha yoyote miongoni mwa hizo mbili. Wa in lam ujibuhuma, na ingawa sijazipasisha. Yani mtume kwake witri na raka mbili za alfajiri ilikuwa ni wajibu, sisi ni sunnatun muakada. Na Imamu Shafi ametilia mkazo watu wajitahidi kuziswali, ingawaje hakuzisema ni wajibu. Sin sual, ma hiya salatu tarawihi, ni ipi swala ya tarawih? Tarawih ni neno lina maana ya kupumbaza ama kustarehesha. Ndio ile feni yaitwa nini? Mirwaha, kitu chenye kupumbaza na kuleta raha. Na ile swala tarawih ni kujipatia raha, uswali upumzike, uswali sio ile mbio mbio zile, ni makosa. Imeitwa tarawih kupumbaza, ndio zikaekwa zile nyiradi, ni dua.
Na dua si bid'a, kwa sababu waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua. Sasa na ni moja ya kupumzika, si uswali wewe mpaka uchukie. La tubaghid nafsaka ibadat Allah, usiichukize nafsi yako kufanya ibada, kwa sababu swali raka mbili ukapumzika kwa dua ama kwa adhkar, kisha ukasimama hivyo hivyo. Ndio maana tarawih hiya 20 rak'atan, ni raka 20 tarawih. Fi kulli lailatin min Ramadhana, katika kila usiku kutokana na mwezi wa Ramadhani. Wayajibu an takuna mathna, na yapaswa ziwe raka mbili mbili. Wa waqtuha kalwitri, na wakati wa kuswali salatu tarawih kalwitri ni kama wakati wa witri ama wakati wa swala ya witri, yani ni baada ya kuswali salatu isha. Hata kama watu hukimbia hawataki kuswali tarawehe wengi, itaswaliwa hivyo hivyo baada ya isha, isifanywe kama kile kisa Ustadh Muhammad, Mungu amrehemu, akituambia kuna mahali alienda akaona uswaliwa tarawehe kisha ndio uswaliwa isha. Akamuuliza imamu, kwa nini? Akasema kwa sababu watu wengi tukiswali ishai hawangojei tarawehe, kwa hivyo na twaswali tarawehe kisha ndio tukaswali nini? Hiyo ni makosa. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi'i, wa uhibbu wa ahabbu ilayya 20, na yenye kupendekeza zaidi kwangu mimi ni rakaa 20. Liannahu, kwa kuwa hizo rakaa 20 ama idadi ya rakaa 20 ruya an Umara, zimepokewa kutoka kwa Saidina Umar. Wa kadhalika, na namna hiyo hiyo kuswali raka 20, yakumuna bimakata, husimama kwa kuziswali watu wa Makka, wayutiruna, kisha wanaleta witri ama wanaswali swalatul witri bithalathin, raka tatu ama kwa raka tatu. Masala ya salatu tarawihi bora ni raka 20, na ndiyo yapendekeza zaidi kwa Imam Shafi. Kwa sababu gani? Madhehebu mengine yamezidi raka 20, yameenda zaidi ya 20, lakini chini ya 20 hakuna likuwa, imeanza juzi. Na mtu atakwambia Mtume aswali raka 8 sijui 11. Ile Mtume ilikuwa si tarawehe, ni swala akiswali Ramadhani na isokuwa Ramadhani. Lakini tarawihi fi kulli lailatin min Ramadhana ni swala yapatikana Ramadhani tu, wala Mtume hakuita ile tarawih. Hii tarawihi ni swala imeanzishwa na Saidina Umar, na ili jina ni Saidina Umar. Tamam. Sasa hatuko katika itakuwaje, zitaswia ziswi, hatuko hapo. Tuko tarawehe ni ile ya raka 20 imeanzishwa na Saidina Umar na ikafikiwa na maswahaba, na mpaka sasa Makka wanaswali 20, Madina 20. Tamam. Sasa shida katika nia. Nia wewe utasema waswali tarawehe idadi yake ni 20. Hasa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, ama la yudhi'u ajra man ahsana amala. Lakini fikra yako ama fikra ya mtu isiwe tarawehe zile raka 8. Zile ni swala Mtume akiswali Ramadhani na isokuwa Ramadhani. Lakini tarawehe huwezi saa hizi Dhulqaada hati ukasema swali tarawehe, huwezi, kwa sababu hiyo imeswaliwa Ramadhani tu. Huu ni ufahamu ambao ujulikane ama haupingani na masala ya kusihi na kutosihi, ni kuwa ieleweke namna hii. Zilizidi 20, hazikupungua 20. Na mtu hata ukaswali raka 2, swali raka 4, kaswali 6, Ukosi thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa unataka kuswali tarawehe, angalia katika asili ya tarawehe ni ngapi, wala si lazima uzitimize zile 20. Waweza ukaenda ukapata dunia 20 swali, ama waweza ukaswali ukafika katikati umechoka, waweza ukakoma na zile zile. Ni sunna, annaflu awsa'u min alfardhi. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wa radiyallahu an mashayikhi wa mashayikhina al-ahya minhum wal amwat, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.